Karibu.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mimi Mungu aniwezesha kuwa hai hadi leo.
Amina sana. Mnasemaje? Mwenzetu anasema Mungu amemwezesha kuwa hai katika juma zima hili hata tangu mwanzo hadi leo. Sote jamani tuna ushuhuda, si ndio? Eh? Kwa hatujaumwa au nani ameumwa katika wiki hii? Si hamna? Mimi nafikiri huu ni ushuhuda tosha. Sasa muda huu ni muda wa kwenda kumtolea Mungu sadaka, kutuvusha katika juma zima hili, ametufanya kuwa wazima. Tunaenda kumtolea sadaka. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Tusimame kidogo, tusimame kidogo, tujinyoshe, jinyoshe. Haya, somo la wiki lilikuwa linasemaje? Somo la wiki lilikuwa linasemaje?
Kanzu na ndoto ya Yusufu.
Kanzu na ndoto ya Yusufu. Hatukae. Lilikuwa linasema kanzu na ndoto ya Yusufu. Hili lilikuwa ni somo la msingi. Ehe. Kanzu na ndoto ya Yusufu. Kwenye kanzu na ndoto ya Yusufu tumejifunza nini? Hivi nini kanzu na ndoto ya Yusufu? Kwenye kanzu na ndoto ya Yusufu tumeelewa nini? Limetufundisha nini somo la wiki hili? Karibu. Somo la wiki hili limetufundisha nini kuhusu kanzu na ndoto ya Yusufu? Karibu.
Fundisha kwamba ni namna gani Mungu anavyotujali.
Anatufundisha Mungu anavyotujali. Kanzu na ndoto ya Yusufu. Lakini linatufundisha ni kwa namna gani Mungu anavyotujali. Kivipi? Tukiangalia kanzu na ndoto ya Yusufu. Yusufu huyu alinunuliwa kanzu na babake, si ndio eh? Na ndoto zake zile. Kwa nini hivi? Kwa nini Mungu tunajifunza alikuwa anamjali sana Yusufu kwenye kanzu, yani kwenye ndoto, anamtokea kwenye ndoto, anamjali, anafanya hivi. Kwa nini Mungu alikuwa anamjali sana Yusufu?
Kwa sababu Yusufu alikuwa anamtii Mungu na kumpenda.
Yusufu alikuwa ni mtu anayemtii Mungu na kumpenda. Halo? Halo?
Yes.
Yusufu alikuwa anamtii Mungu na kufanyaje?
Kumpenda.
Je, sisi watoto tunamtii Mungu na kumpenda kama Yusufu? Tunajifunza kwamba Yusufu alikuwa anamtii Mungu na kumpenda. Sasa kama Yusufu alikuwa anamtii Mungu na kumpenda, akasababisha haya yote Mungu akamfanyia. Mungu akawa anamtokea kwenye ndoto. Unajisikiaje pale matokeo yakikaribia shuleni, alafu Mungu akakutokea kwenye ndoto akakwambia, ukaona darasani kwenu mpo wangapi? Mpo wangapi darasani kwenu? 121. Haya, ukaona kwenye darasa lenu nyota, ukaona kwenye ndoto sasa Mungu amekutokea. Ukaona nyota 121, wewe ndio umekuwa wa kwanza, nyota 121 zimekaa, ziko chini yako, wewe ndio uko juu. Unajisikiaje Mungu akikupa ndoto kama hizo? Si raha eh? Sasa hii yote ikitokea hivyo ni kwa sababu tuwe na utii kwa nani? Kwa Mungu, kama somo letu linavyotufundisha, si ndio eh? Sasa basi tunapoenda kuomba, somo linatuambia kwamba tuombe Mungu atupe uongozi na ujasiri wa kumuomba na kutufanya kuwa katika uongozi wake. Yaani tumpende Mungu na kumjali. Lakini pia mmoja mwingine ataomba kuhusu asante, atashukuru kwa sababu Mungu anatujali. Samueli utaomba utashukuru Mungu anatujali, utaomba utashukuru, tunashukuru Mungu kwa sababu unatujali na unatupenda. Na Yosia utaomba Mungu azidi kutuongoza, kutujali na kutupenda. Mungu azidi kutufanya mioyo yetu Imjali na kumpenda. Tusimame tuombe. Watoto tuombe. Omba.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, daima kama saa tumelisifu neno lako, utuongoze, utulinde, tunapo unatujali, unatupenda, tuomba katika Yesu Kristo, amina.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa kutulinda shule ya Sabato iliyopita napo na saa leo kutukuza. Bwana mbinguni, naomba asante kwa kutulinda, tumeanza somo letu hili la darasa hapa mpaka tumemaliza sasa linapokuja. Naomba uendelee kutujali na kutupenda kwenye Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Hili ni darasa ambalo wazazi wao wanajielewa. Yaani hili ni mfano wa darasa ambalo watoto wana lesoni na nyumbani wanafanya ibada. Unaona inapokuwa haina kazi eh? Bwana Yesu asifiwe. Haya, tujaribu sasa mfano ambao watoto hawajasoma na wana hawa, yaani shuleni, kanisani, nyumbani hawajasoma na hawana lesoni. Unavyouliza maswali inakubidi uanze kuwafundisha upya, kuanza na somo mwanzo mpaka mwisho. Kwa huu ni mfano wa darasa ambalo wazazi wake wanasoma, na huu ni mfano wa mtaala wa Alive in Jesus. Kuwe kwenye Sabato, kwenye mgawanyiko, kuwe na sadaka shule Sabato, kuwe na shuhuda, lakini pia shukrani, kuwe na utaratibu mzuri katika ibada, kuwe na utulivu, watoto wawe na kichwa mbele za Mungu, lakini pia watoto wajibu, waelewe somo kupitia maswali, sio kuwafundisha au sio kusoma kuwasomea lesoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapopata robo nyingine, watoto tuwanunulie lesoni, tuwafundishe lesoni majumbani mwetu wapate kuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.